Leo ninaamini kura yako ikuwe mzuri. Pokeeni hiyo nyimbo this morning. Pata watu watakupigia kura, kura za mema. Kwa wote wanatupata katika diaspora, katika YouTube, walio nyumbani kwa magari zao, mahali pote unatapata Diet of the Word Church, karibuni sana. Today nawaletea ujumbe unasema the vote of God and to oppose the voting of the evil. The vote of God to oppose the vote of evil. Kuna situation wewe huwezi jitoa because people or the devil has voted for you. The situation, even you are standing here, you may think that you are a failure, but not. Because there is a certain kingdom that voted for you, that you are his people. Wewe ni wao. Hautaendelea milele na milele. Kuna dhambi umejaribu kutoka, kuna shida umejaribu kujideliver, unaomba, unapewa anointing oil, unaombewa, why you don't know? Kuna mtu alivotia wewe. Soma kitabu ya Joeli 3.
Amina. Joeli mlango wa 3 mstari wa 3 wasema, nao wamewapigia kura watu wangu, na mtoto mwanaume wamemtoa ili kupata kahaba, na mtoto mwanamke wamemuuza ili kupata divai wapate kunywa.
God bless you. Wewe siku ya leo umepigwa kura gani? Kuna watu mko hapa, wewe unadhania wewe ndio failure. Ati nao wamepigiwa kura wasichana wao. Yesu nguo yake ilipigiwa kura. Wanangoja ataanguka saa ngapi? Nguo ya Yesu ilipigiwa kura. Na ilipopigiwa kura waligojaga, hawakumpata wakati amesimama. Kuli andũ metereire ũgwe. Kuna watu wanagojeaga tu ukose pesa. Kuna watu tu wanakosaga, wanagojeaga ugojeke tu. Ukidhania ni ugonjwa wanakuja kukunasi. Ukidhania ya kwamba ni kukutia moyo, ni vote. Unakuwaga na nini? Unakuwaga na nini? So siku ya leo ningeliomba mtu wote yako hapa, jamii yako na wewe na mtu ule mwingine, Bwana asaidie usikuwe mmoja wa kupigiwa the evil votes katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hii mwaka isikuwe ni kura ya kufilisika, isikuwe ni kura ya nyinyi kuisha, isikuwe leo mwaka huu wa 2020 ni ya kwamba ukiangalia mahesabu yako ni kura iliyo ulipoteza. Have you been voted in your life? Do you pray for vote, a good vote in your life? Oh, good morning. God help me to be voted best. I pray from today. Naomba hii siku hizi everybody to get a good voters. Watu watakuvotia vizuri, si watu wataiba kura zako, si watu watakuvoti ukufe, si watu watakufa ukiulizwa nani mnataka afilisike. Hey! Leo ninaamini kura yako ikuwe mzuri. Bible inasema katika kitabu ya Jona, wakainuka badala wamsaidie, wakasema na ule tutavotia akufe. Bible inasema kura ikaangukia Jona, na ilipoangukia Jona walimshika, hakukuwa na kitu kingine. Tunasema the vote of death. May God help you. You may not receive the vote of death, the vote of destruction, the vote of pain, the vote of sicknesses, the vote of distress. May God help you. You may get the people who vote you for the best, vote for your success, vote for progressing, vote for the hope. Pokeeni hiyo nyimbo this morning. Pata watu watakupigia kura, kura za mema, kura za uponyo, sura za maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Habari ya kuzaliwa kwako, Ezekiel 16. Bible inasema ya kwamba naye habari ya kuzaliwa kwako hakuna aliyokupenda wala jicho lililokuhurumia, nafsi yako ilichukiwa. That is a bad luck. Bad luck. Tasome katika kitabu ya Marko 16.
Marko Mtakatifu 16 mstari wa 8 yasema, wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, Alimtokea kwanza Mariam Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia, akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai, naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Nao wakaenda zao, wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki.
God bless you. Why? Juu ya ile nguo alikuwa naye. Tukiangalia 15 utapata Yesu akinyang'anywa nguo. Kwa nini watu hawatakusadiki? Walimuona akiwa na nguo ile ingine. Let me tell you today. Nguo yake ya kwanza walipigia kura. Halo? Walimzoea kumuona na kajo. Juu na Bible inasema askari wakamtoa nguo na wakapigia kura.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 27 mstari ya 35. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura.
Sasa walimpigia kura wakashukua identity. Hiyo ndio nilikuwa naongea. Kuna watu wanakuangalia hivi, wamekupigia mahesabu na wamejua there is area huko. Yesu Kristo wakati walimpiga kura, waliamini ya kwamba hana glory ingine na wakaenda na nguo. Lakini hapa tunasikia anakuja kufufuka without sikuwa nguo walienda nazo, sikuwa walienda nazo.
Ndio.
So wanadhania atafufuka akiwa nini? Si ya, si tuongeeni pole pole tu, si msitoe sauti. Okay, alizikwa akiwa nguo yake kufufuka, atafufuka akiwa good.
Uchi.
Jipigieni makofi. When people are voting for you, they think that you're going to stay the same same yesterday. Watu wakikupigia kura wanaonaga wakikupitisha utapita na utafaulu. Hata kama ukiondoka dakika hii, hata kama kura ya mwaka huu wote ilikuwa ya kuraruliwa nguo, ilikuwa ya magonjwa, na kuambia kama vile Yesu alilala akiwa amepigiwa nguo zake kura, lakini kufufuka kwake alifufuka na glory ingine. Hivi ndivyo ninaombea kila mmoja wote amepigiwa kura. Utaamuka tena ukiwa na utukufu mwingine. Kura yote ya kuhaibika itautaamuka ukiwa na kuhaibika. Vile uendapo kuamuka kwa kiti, vile uendapo kumaliza siku ya leo, hata kama ulikuwa na kura ya aina gani, Jehova Mungu wetu atafanya hizo kura za ubaya, kura za kuisha, zote zifike mwisho, na Bwana akawabariki.
Amen.
Amen. Sema kura yote nimepigiwa, ya uovu na ya ubaya, nitashinda kwa jina la Yesu.
Kura yote nimepigiwa, ya uovu na ya ubaya, nitashinda kwa jina la Yesu.
Amen. Baba, bariki this morning glory. Naomba Bwana utubariki pamoja. Bwana anaenda kuondoka mahali hapa, Yesu kawapatie nguvu na ushindi katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.